Hali ya huzuni imekumba eneo la Karia, kaunti ya Kirinyaga, baada ya jengo la ghorofa tatu kuporomoka asubuhi ya leo na kusababisha kifo cha mwanamke wa umri wa miaka 40. Kulingana na majirani, jengo hilo lililokuwa linajengwa liliporomoka na kuangukia nyumba ya mwanamke huyo saa 11 asubuhi wakati akilala na wanawe wawili.
Tulisikia tu duru, tukakuja kuona hiyo duru ni ya nini, tukapata ni mama ameenda ameangukiwa na nyumba. Kukuja tukapata kama ametolewa, amelalishwa hapo nje na akakuja akachukuliwa na gari. Hii nyumba haikukuwa ikijengwa vizuri, juu ile chuma ilikuwa inajenga ilikuwa chuma konda sana.
Naibu gavana wa kaunti ya Kirinyaga David Githanda pamoja na wanachama wa kamati ya kukabiliana na dharura walifika katika eneo la tukio, akisema serikali ya kaunti imewapeleka wahandisi kufanya ukaguzi ili kubaini chanzo cha jengo hilo kuporomoka.
We informed that around midnight, this is when the building collapsed. At the moment, we just came to see what is happening. The county technical team will come and start its investigations right away as an emergency so that they can now give us a report as to what happened, what may have caused the collapse of this building. What we can say at the moment is that we give our message of condolence from Her Excellency Governor Anne Mumbi Waiguru and ourselves who are here, and also to inform the family that we be with them, we shall assist in this matter. We shall condole with them from today henceforth until this matter is finalized.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kirinyaga Andrew Naibei amesema kuwa wanaendelea kumsaka mmiliki wa nyumba ile wakisubiri ripoti kutoka kwa wahandisi ndiposa wamchukulie mmiliki huyo hatua za kisheria.
Meanwhile, we are waiting for the technical team, as the DG has said, so that we'll get the report and compile and finalize the investigation. So far, she has not shown up. We have our contacts and our officers on the ground tracking where she is. Then once the investigation by the technical team is complete, we will go for her.
Immaculate Karimi, Undugu TV.